Ya basi, na hivi ndivyo ilivyokuwa Ebitoke alivyokuwa anabishana na wakina Yusuph Mlela. Endelea kutazama video hii kisha chukua maelezo ambayo nimekuelezea jinsi ilivyokuja kutokea mwanzo hadi mwisho. Asante.
Hii kisha turn on notification, hapo tutakufikia punde baada ya kuposti. Facebook tunatumia Uncle Perfect na page ni moja ni Hope TV na Instagram ni hivyo hivyo.
Ya it's your boy Uncle Perfect in Hope TV na kukaribisha tena kwenye habari nyingine, habari moto moto, habari zenye ukweli na uhakika zilizochambuliwa kwa kina na kuletwa kwako kwenye kisahani chetu hichi Hope TV. Naomba nianze kwa kuuliza swali. Je, ushagawahi kuachwa na mpenzi wako bila ya ridhaa yako? Au ushagawahi kusalitiwa na unayajua maumivu ya usaliti? Ya, najua kama ambao ishawatokea ni kitu kikubwa sana na ni kigumu mno na ni machungu kiasi chake, unaumia sana ila inabidi uvumilie. Naomba nikukumbushe wewe ambaye tayari bado huja subscribe, endelea kusubscribe, kushare na kucomment video hii kisha turn on notification baada ya kuwa umesubscribe, nitakufikia punde baada ya kuwa nimeposti. Leo hii majira ya saa 5 imetokea vurugu kubwa huko Dar es Salaam baada ya mchekeshaji Ebitoke kumvamia Yusuph Mlela kwenye mkutano wa waandishi wa habari. Yusuph Mlela alipokuwa anaongea na waandishi wa habari akiwa na mpenzi wake mpya baada ya kuachana na Ebitoke. Imekuwa ni stori kubwa na ni jambo kubwa sana la kushtua watu kuona mtu kama Ebitoke akienda kumvamia Yusuph Mlela kwenye mkutano mkubwa wa waandishi wa habari kisa mapenzi. Ila tujue kwamba inauma na inauma sana. Ebitoke wiki mbili zilizopita aliitwa kwenye endorsement na Star Times, aliweza kuhojiwa kuhusu swala la Yusuph Mlela na akaweza kulia sana kwenye mahojiano, hakuweza kumaliza mahojiano na aliweza kumtaja Yusuph Mlela kama mwanaume ambaye ni playboy, na najua wanaume wengi tunajua ukiambiwa playboy lazima ujisikie vibaya na inakuwa ni kitu ambacho sio kizuri sana katika maisha ya mwanaume kuitwa playboy, kwamba unawachezea wadada na kuwaacha. Kwa hiyo sio sifa nzuri. Ebitoke aliweza kumtaja Yusuph Mlela kwamba ni playboy, amemharibia maisha, na leo hii Ebitoke alikuwa ameongozana na mwanaume ambaye inasadikika ni kaka yake. Amesikika kwa sauti kuu akisema, we Yusuph Mlela umemharibia mdogo wetu maisha yake, umempotezea future, umemharibia vitu vingi sana, ameuweka moyo wake kwako na kila anachokifanya hakiendi sawa, ni kwa sababu tu alikuwa amejiweka wazi kwamba yuko na wewe, na Yusuph Mlela ameweza kufanya hivyo na hadi saa hizi ana date na kidada kingine. Hivyo kaa stay tuned on Hope TV, tuendelee kukupa habari zaidi, kinachoendelea ni nini, huu mkasa utaishia wapi, maana tunajua ulivyoanza. Ni siku ya Star Times Ebitoke alivyoitwa kwenye endorsement na Yusuph Mlela alimtambulisha mdada mpya siku ile, na Ebitoke tunajua aliweza kulia sana. Sasa leo alikuwa ameenda kufanya revenge. Je, Yusuph Mlela ata revenge tena au itaendelea kuwaje au atafika kwenye sheria? Endelea kufuatilia Hope TV ni kufahamishe kinachoendelea. Asante.